Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi today paid an emotional tribute to the late Raila Odinga. He described him as a man of humility, wisdom and patience, a leader whose influence went beyond politics.
Raila ni mtu muungwana sana, mtu ako na historia, mtu ako na mawaidha, mtu ako na patience. Unaweza kaa na Raila for 3 hours more akikuongelesha, akikupea historia. Ni mtu nataka niseme ni mzazi, ni kiongozi, ni rafiki ya kila mtu.
Speaking in Eldoret, Sudi said he shared a close friendship with Raila Odinga, dating it back to the year 2004 through Raila's late son Fidel Odinga.
As a person, mimi nimejua Raila kuanzia 2004 na nilimjua sana kupitia kwa kijana wake Fidel. Tulikuwa marafiki sana na Fidel, na mzee Raila alituchunga sisi wote. Akiwa prime minister nilifanya kazi mingi sana kule kwake, na akawa ni kama babangu mzazi. Nikimupigia simu anajibu anasema yes kijana yangu. Na mimi nikimpigia simu hakuna siku nimemuita prime minister ama nimemuita, mimi namuitanga mzee.
Their friendship, he said, remains strong even during heated political moments like the 2022 general election. Sudi revealed that he personally connected several phone calls between Raila Odinga and President William Ruto during the tense 2022 vote tallying period.
Hata hii juzi hii kura ya juzi, baada ya mimi kupiga kura hapa, nilienda kule Nairobi. Na wakati kura ilikuwa inahesabuliwa, niliongea na Raila mara mingi nikimwambia mzee, ikienda vile itaenda, sisi tuko na wewe. Ikikuja upande hii, sisi tuko na wewe. Na kama unataka kuconfirm, unaweza uliza rais wa sasa William Ruto. Niliwakutanisha kwa simu mara 4 kama kura haijaisha kuhesabuliwa. So alikuwa rafiki yangu sana. Na nilienda kwake kura ikiendelea kuhesabuliwa before William Ruto apishwe.
The MP asked Kenyans to learn from Raila's calm and inclusive spirit.
Kama nchi tujifunze, saa zingine ni lazima urudi nyuma kwa uongozi. Na ukiona vile Raila amesimama mara 5, 5 times akiwania kiti ya urais, lakini kwa zote ni ile akishindwa huwa anarudi nyuma na anaona, anaangalia, anasema nchi ni kubwa kushinda yeye mwenyewe. Unajua, ukichunguza vizuri, Raila alifanya kazi na Nyayo, alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, sasa amefanya kazi na William Ruto. Inamaanisha huyo mzee ni mzee anajali nchi yake. So kama kuna kitu tunajifunza kwake kubwa sana, ukishindwa inaweza kuwa bado ni win-win hata kama umeshindwa. Kwa sababu sasa ukichunguza vizuri, juzi wakati alikuwa anaongoza mambo ya maandamano, after some time akaona nchi inaelekea mahali sio kuzuri, na akapenduka mara moja na akasema okay, tuongee na tukubaliane. Kama ile mambo iko ilikuwa kwa manifesto yangu ndio mnaendelesha, tutafanya kazi kwa pamoja. So alikuwa rafiki yangu, kando na siasa alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. So mimi nataka niseme pole sana kwa watoto wake, kwa mama, kwa ndugu zangu, watoto wake. Nataka niseme pole sana kwa sababu najua hiyo familia walikuwa very close. Kama kuna mtu alikuwa close na familia yake, Raila na mandugu zake na dada zake na mke wake na watoto wake walikuwa very close.
He said the country must move beyond tribal divisions. Sudi vowed to campaign against tribalism ahead of the next elections, insisting that leaders who thrive on ethnic politics must go home.
Tuache mambo ya ukabila. Tuache mambo ya ukabila na tujue ya kwamba hii nchi iliumbwa, tuliumbwa kwa hii nchi, sisi wote ni kitu moja, kwa sababu ukienda kila pembe zote za Kenya kila mtu wako. Lakini unasikia mtu mwingine anakuwa mkabila mpaka anajireduce, anakuwa mkabila mpaka mkabila wa mkabila. Hata hii uchaguzi tunaenda, tutahakikisha ya kwamba na Mungu atusaidie, wakabila wote waende nyumbani, waende wakuwa wakabila na bibi zao na watoto wao. Hii nchi nataka watu wako na akili imepanuka, watu wako na roho kubwa yenye unaweza kukutanisha nchi.
Reporting for Mesh Media KE, I'm Mercy Chelangat.